Roho ya kukataliwa limekuwa ni jambo ambalo limekuwa likisumbua watu wengi. Mtu anakuchukia tu bila sababu, mtu anakufanyia fitina bila sababu. Wakati mwingine mtu anaweza kaahidi jambo alafu ghafla kabadilika bila sababu yoyote. Unawaza ni kwa nini? Hiyo ni roho ya kukataliwa inakuwa imeingia katika maisha yako. Roho ya kukataliwa inafanya hata ukifanya jambo jema, unajitahidi kutenda mambo yaliyokuwa sawa sawa, lakini matokeo yake unalipwa ubaya. Pengine nawe ni mmojawapo, roho hii inakusumbua na imekuondolea amani na unasikia huzuni ndani ya moyo wako kwamba kwa nini umekuwa ni mtu wa kukataliwa? Kwa nini umekuwa unakataliwa? Unajaribu hili na lile, unapeleka jambo lako huku na kule, unakataliwa. Na lingine unaona kabisa kwamba ungeweza kufanya kwa kiwango kikubwa, lakini unajaribu wewe, unaonekana wewe hufai, unakataliwa, unashindwa kupewa nafasi, unashindwa kuaminiwa, unashindwa kupewa eneo fulani kwa ajili ya kuongoza au kwa ajili ya kuweza kulifanyikisha, lakini unaona ni uwezo wako, unaona kabisa kwamba liko ndani ya nguvu zako, lakini adui anazuia. Hii ni roho ya kukataliwa. Unakuwa umepakwa uchafu usoni, unakuwa umepakwa uchafu kwenye mikono na kwenye sura yako. Wengine wanapakwa vinyesi kwenye sura zao, kila anayekuangalia anakuona hapana, wewe hufai, hapana, hapana. Na mwingine ni binti unataka kuolewa, mwingine unafanya biashara, umepakwa uchafu, kila anayekuangalia wewe hapana, wewe hapana, na hama kwako, anaenda kwa mtu mwingine. Hiyo roho inaenda kukuachia leo ukiamini kwa jina la Yesu Kristo. Amini kwamba Mungu anaweza kufungua kupitia jina la Yesu. Yeye amesema tuombe lolote kwa jina lake nasi tutapewa. Kwa mamlaka niliyopewa kama muombezi, ninaenda kukutamkia na kukufungua katika roho hiyo, na utaenda kuona badiliko. Waliokukataa watakutafuta, waliokukusahau watakukumbuka. Ile namba yako ya simu ambayo ilisahaulika itaenda kukumbukwa katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Jambo la msingi sasa, ninaomba jiguse sura yako. Weka mkono wako kwenye sura yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaenda kuomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye amejiunganisha na maombi haya. Awe ni wa kiume, awe ni wa kike, awe ni mama, awe ni baba, awe ni kijana, awe ni mtu wa namna yoyote ambaye Bwana amejiunganisha na maombi haya. Ninaomba Bwana, sauti hii inapotoka isiwe sauti ya kawaida, iwe sauti iliyounganishwa na mamlaka yako. Itakapopenya ndani ya mwili huu, ndani ya sura hii, kama kuna uchafu wowote ambao adui alikupaka, kama kuna kinyesi ulichopakwa kwa njia ya ndoto, kama uliibiwa utayari wako, uliibiwa heshima yako kwa njia ya ndoto na kwa njia ya chochote kile, leo unaenda kurejeshewa. Nasema kwa jina la Yesu, kila ambaye anatembelea kibali chako, kila ambaye ameharibu maisha yako, leo akuachie. Natuma nguvu ya Mungu. Kila vazi uliovikwa ambalo sio la kwako, nalivua kwa jina la Yesu. Navua hilo vazi, navua hilo vazi, navua hilo vazi, vazi la kukataliwa, vuka kwa jina la Yesu. Toka vazi la kukataliwa, nalivua, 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 nalivua vazi la kukataliwa, likuachie, likuachie, likuachie kuanzia wakati huu. Naliondoa, naliondoa, naliondoa. Toka roho ya kukataliwa, chomoka, mwachie mtu huyu, ondoka roho ya kukataliwa, naiondoa, naiondoa, toka, pigwa, pigwa kwa jina la Yesu. Nachomoa kila roho ya kukataliwa, roho ya kusahaulika, roho ya kuonewa, roho ya kusingiziwa, na ikataa ndani yako, na ikataa ndani yako, na ikataa ndani yako, roho ya kutokuheshimiwa, naipiga, naichomoa, toka, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kibali chako kifunguliwe, uwepo wa nguvu za Mungu ambao Mungu ameweka ndani yako uthibitike katika jina la Yesu. Kila mahali unapoenda, waliofunga maisha yako, waliofunga muonekano wako, waliofunga kibali chako, wakuachie kwa jina la Yesu. Toa kila uchafu, moto, moto, na shusha nguvu, nguvu ya Bwana, moto wa Mungu, moto wa Mungu ushuke hapo kwa jina la Yesu. Moto, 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 navua hiyo roho ya giza, navua hilo vazi, navua hilo vazi kwenye sura yako, kwenye sura yako, kwenye mikono yako, kwenye miguu yako. Vuka leo, vuka leo, vuka leo, toeka, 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 moto kwa jina la Yesu. Natoa, natoa, naharibu, naharibu hizo madhabahu, navua, navua roho ya kukataliwa, toka roho ya kukataliwa, toka, toka kwenye mawasiliano, toka kila mahali, kwenye ofisi, ondoka kwenye ndoa, ondoka kwenye mahusiano, ondoka kwenye kazi, ondoka, toka roho ya kukataliwa, chomoka, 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 moto leo, natuma moto, navunja vunja, natuma nguvu ya Mungu hapo hapo ulipo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in Jesus mighty name, kwa jina la Yesu, moto upite uondoe kila roho ya giza, roho ya mauti ulioingiziwa, toka pepo na mauti ulilovikwa kwa jina la Yesu. Mtu anakuona kama umekufa, mtu anakuona kama hupo hai, hauko sawa sawa, na iondoe hiyo roho, na iondoe hiyo roho, ikuachie, toeka kwa jina la Yesu. Roho ya kukuondolea ujasiri, ya kuondolea nguvu zako, chomoka, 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 moto leo.
Pigwa fire, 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 moto kwa jina la Yesu. Toeka, toeka roho ya giza uliyeiba kibali chake, uliyeiba ujasiri wa mtu huyu, uliyeiba muonekano wake, nasema leo rejesha, achia kwa jina la Yesu. Kila utakaolifanya likabarikiwe, kila utakaoenda kulitenda likalete matokeo katika jina la Yesu Kristo. Na kutabilia na kuosha kwa damu ya Yesu, na vua hilo vazi na kuvika vazi jipya, na kuvika heshima, na kuvika uwepo wa nguvu za Mungu. Kibali cha kiungu kiwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Kila utakapoenda, ulipoonewa, uliposaulika, uliponyoshewa vidole kwa ubaya, wakakunyoshea vidole kwa wema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Unatamani uwe mmoja kati ya wanaopokea maombi kila siku. Nimekuwekea namba yangu ya WhatsApp ambayo unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja. Lakini pia nakusihi unaweza kutumia maombi haya kwa kurudia rudia, utaenda kuona hatua kubwa ya kiroho inaenda kufanyika na utaenda kuona badiliko kubwa katika maisha yako. Wewe unasikia ndani ya moyo wako msukumo wa kutoa sadaka yako kama mbegu na kuisapoti injili na huduma hii mpaka inakufikia. Kuna gharama zimetumika, unasikia ndani ya moyo wako amani na msukumo, basi nimekuwekea namba ya M-Pesa. Sio lazima, ni jambo la hiari. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.